Kumbuka maombi ya wana wa Israeli na maombi ya Musa ilikuwa waondolewe wale nyoka. Lakini msaada wa Mungu ulipokuja haukuwaondoa wale nyoka, walipewa namna, waliwezeshwa. Pamoja na kuwa watakuwa wamezungukwa na nyoka, lakini bado waishi, lakini bado waendelee kuwa hai. Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba. Kwa hiyo wakati mwingine unapopita kwenye mateso mengi, kwenye changamoto nyingi, ukimwomba Mungu lakini bado unaona ile changamoto ipo, lakini bado unaona yale mateso yapo, ule uharibifu upo, usiseme ya kwamba Mungu hajakusaidia. Wakati mwingine msaada wa Mungu anakupa stamina. Hivyo hivyo kwenye mvua anakupa mwamvuli. Mvua inaendelea kunyesha lakini wewe unapata mwamvuli. Hivyo hivyo ukipita kwenye matope mengi, kwenye udongo wa uteresi, Mungu wakati mwingine anaweza asiondoe uteresi, lakini kwenye miguu yako unapata mabuti, unatembea kwenye huo udongo. Kwa hiyo wakati mwingine msaada wa Mungu kwenye uharibifu tulionao sio kuondoa uharibifu, bali kutuwezesha kuishi katikati ya uharibifu.